Mlango wa kupendelea kuifanya vizuri sauti kwa Qur'ani. Kwa Qur'ani uisome kwa sauti nzuri, inapendelewa. Isionekane kwamba itakuwa nyimbo, itakuwa hivi. Hapana. Tahsini sauti, kuifanya vizuri sauti bil Qur'ani, kwa Qur'ani. Kwa hivyo kila mtu akiwa na uwezo wa kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri atakuwa akafanya jambo bora. Kama hana uwezo, masuala mengine huoni kwamba hakuweza, lakini kama kaweza ni bora afanye. Wa talabil qiraati, na kutaka kusomwa, min hasani sauti, kwa mtu mwenye sauti nzuri, asome yeye mwenye sauti nzuri, nyie mumsikilize. Walistima'i laha, unaona, kuisikiliza hicho kisomo. Istima'i laha ay lilqiraati, kukisikiliza hicho kisomo. Haijasemwa kwenye sala tu, mpaka nje ya sala, na eneo lile linaondolewa ria, maana ndio unatakiwa mwenye sauti nzuri usome. Sasa mkisema itakuwa ria, itakuwa hivi, kila mtu ataogopa kusoma mwenye sauti nzuri. Sasa kama kafanya ria itakuwa yeye mwenyewe moyoni mwake, lakini hatuwezi kukaza sana kwamba wale wanajionyesha kuwa na sauti nzuri, tutawavunja moyo watu wasisome Qur'ani kwa sauti nzuri. Ria atajihukumu mwenyewe kwenye nafsi yake, yeye na Mungu wake, lakini aisome kwa sauti nzuri. Na akisalisha mtu asalishe kwa sauti nzuri kama anaweza. Na ndio maana baadhi ya wanazuoni wanapendelea kwamba hata imamu anayechaguliwa, imamu mkuu wa msikiti, basi awe na sauti nzuri angalau au ya wastani. Tena ikiwa hakuna, wale wanaofuata sawa, wanaweza kuwa wenzangu na mie, lakini sauti nzuri katika Qur'ani ni jambo muhimu. Tumefahamiana vizuri hapo? Na kila ukiweza kuitengeneza ikawa sauti nzuri ni bora, iwe inakupa vile vile pumziko la roho na burudani. Babu istihbabi tahsini sauti, mlango wa kupendelea kuifanya vizuri sauti bil Qur'ani, kwa Qur'ani. Wa talabil qiraati, na kutaka kisomwe kisomo cha Qur'ani min hasani sauti, kwa mtu mwenye sauti nzuri. Walistima'i la, na kusikiliza hicho kisomo chenyewe. Wewe mwenzetu wa sauti nzuri, hebu soma tusikilize. Twende tuone katika hadithi. Hadithi ya kwanza kabisa ambayo ameichagua Alimamu Nawawi kwenye kitabu hiki kuiweka kwenye mlango huu ni hii. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu ma adhina Allahu li shay'in ma adhina li nabiyyin hasani sauti yataghanna bilqur'ani yajharu bihi. Muttafaqun alayhi. Ma'ana adhina Allahu ay istama'a, wa huwa isharatun ila ar-ridha wal qabul. Kwenu imeandikwa qabul au qubul? Dhamma, fatha, iqafu ina fatha, ina dhamma, ina fatha, qabul, Na ndio mara nyingi, lakini pia inatumika qubul kwa dhamma. Kwa hivyo kama mtu kwake imeandikwa qubul asitie wasiwasi sana, lakini fatha ndio bora, qabul. Mzee, mleteni kahawa leo, kifua kimeathirika. Umenyonga baskeli kutoka mbali, upepo umekupiga. Tafuta angalau kikoti hata vile vikoti vya walinzi kama vile uvae wakati unaendesha baskeli. Usiruhusu baridi ikaingia sana. Sasa hivi uwezo wako wa kuitoa baridi kwenye mapafu ushakuwa mdogo kutokana na umri unapokwenda. Kwa hivyo tafuta japo kikoti hivi, katika vikoti unapovaa japo walinzi vile vaa wakati unaendesha baskeli. Ule upepo ukikupiga upunguze kukuathiri. Ushauri huo kutoka kwa Abi Huraira radhiallahu anhu, Mungu amradhi, qala, kasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, nimemsikia Mtume sallam akisema ma adhina Allahu li shay'in, hajasikiliza Mwenyezi Mungu kitu chochote. Ma adhina, kama aliposikiliza nabiyin, nabii hasani sauti, mtume mwenye sauti nzuri, yataghanna bilqur'ani, anaiimba Qur'ani, yajharu bihi, tena anaidhihirisha. Katumia neno yataghanna, tufahamiane vizuri. Hakusema yaqra, na mimi tumesema anaimba kwa Qur'ani. Msije mkasema oh, Sheikh Msabaha anazungumzia habari za nyimbo, sie mimi. Yataghanna, ghina maana ni sio nyimbo. Yataghanna maana yake anaimba. Muttafaqun alayhi.
Hadithi imeafikiwa na Bukhari na Muslim, si mimi. Nasisitiza tena. Na hii ni supermarket. Hata wale ambao hawataki kwengine kokote hapa wanakubali. Halafu Imamu nawe anasema maana adhina Allahu, maana ya adhina Allahu ay istamaa, kwa maana kasikiliza. Kuna adhina kwa maana ya kuruhusu na kuna adhina kwa maana ya kusiki. Wa huwa isharatun, nalo hili ni dokezo au ishara ila ridha, juu ya kuridhia, walqabuli, na kukubali, kwamba kama kasikiliza maanake karidhia na kakubali. Ndio mtu anayekusikiliza, kama hataki si hakusikilizi au anakupinga. Akiacha kukusikiliza maanake hakubaliani na wewe, si lazima aseme. Narudia hadithi. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu, kutoka kwa Abi Huraira Mungu amradhi amesema, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema. Kamsikia na yeye vile vile anatuthibitishia kuwa kamsikia. Anasema hivi, ma adhina Allahu li shay'in, hajasikiliza mtu Mwenyezi Mungu, hajasikiliza Mwenyezi Mungu kitu chochote. Ma adhina, kama alivyosikiliza, linabii, kwa nabii hasani sauti, mwenye sauti nzuri, yataghanna bil Qur'ani, anaiimba Qur'ani au anaimba kwa Qur'ani, yajharu bihi, tena anaidhihirisha, yani kwa sauti ya wazi. Na hapa kasema linabii, nabii, lakini hakusudii nabii yoyote, ni yeye mwenyewe, kwa sababu yataghanna bil Qur'ani, anayeimba kwa Qur'ani. Sasa nabii gani alikuwa anaisoma Qur'ani zaidi ya yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo ni yeye mwenyewe. Ni sawa na kusema Mwenyezi Mungu hajasikiliza jambo kutoka kwangu kuliko alivyonisikiliza wakati ninaisoma Qur'ani kwa mbwembwe zote. Imefahamika hadithi hii, muttafaqun alayhi. Maana adhina Allahu ay istamaa, kwa maana Mwenyezi Mungu amesikiliza. Wa huwa isharatu ila ridha wal qabul, nayo ni ishara kwamba Mungu anaridhia na anakubali kusomwa Qur'ani tena kwa sauti nzuri yenye mbwembwe zisizoitoa tu Qur'ani katika maana yake. Yaani kuna mipaka katika huko kufanya uzuri hiyo sauti, eh? Lakini kwa kifupi isomwe vizuri. Na ndio maana utakuta Waislamu wengi wanakwenda katika fatwa ya kwamba Qur'ani isomwe vizuri, na wanaisoma kwa sauti mbali mbali mbali. Mwingine anavutiwa na sauti hii, mwingine anavutiwa na sauti ile. Eh? Kwenye tartili kuna visomo namna mbali mbali. Wengine wanasoma hadr, wanaporomoka sana, yani wanakwenda kasi kubwa. Na wengine wanasoma vipi kawaida tu, ndio mujawada, wanakwenda pole pole. Kwenye tajwidi huko ndio kuna mambo usiseme, maana kuna mabayati asli na mabayati far'i, eh? Mpaka mwisho unasema hizi ni njia za tarabu au vinanda. Kuna maajmi, kuna masika, zote ni njia hizo, sio masika ya mbua, sika, eh? Kuna rasti, zote zinasomwa hizo. Lakini zaidi Qur'ani inasomwa kwenye bayati asli na far'i, na wakati mwingine inaweza kusomwa hata kwenye hizo nyingine. Na maulidi pia nayo yanasomwa kwa njia hizo hizo, na ndio mfumo wake watu wanayosoma. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala laqad utita mizmaran min mazamiri ali Dauda, muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin li Muslimin anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala lahu law ra'aytani wa ana astami'u qira'ataka albarihata. Kutoka kwa Abi Musa al-Ash'ari sahaba radhiyallahu anhu, Mungu amradhi, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alisema kumwambia yeye huyu Abu Musa. Alikuwa Abu Musa anaisoma Qur'ani na hajui kama mtume yuko karibu pale. Inatoka yeye kaelekea kibla huko anasoma Qur'ani kwa sauti, mtume kaingia msikitini akamuona, akakaa kule anamsikiliza, au akakaa nyuma yake kimya kimya anamsikiliza. Yeye hajui kama anasikilizwa na mtume. Baada ya kumaliza kusoma, mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia Musa, laqad utita mizmaran, umepewa zumari wewe, mazamiri ali Dauda, katika mazumari ya watu wa Daudi. Mizmar ni zumari. Sasa hapa panaweza kuwa na tafsiri mbili, lakini zote zinakubaliana tu. Mizmara, zumari, hili zumari Kwa maana huo mdomo wako umekuwa kama zumari, jinsi unavyoiimba hiyo Qur'ani, unavyoisoma, maanake unaisoma vizuri, inaburudisha kabisa kama vile zumari. Min mazamir, katika mazumari ali Dauda ya watu wa nani? Wa Daudi. Kwa sababu Nabii Daudi alayhi salam yeye alikuwa anaisoma Zaburi kwa mazumari, inakuwa kama brass band. Ile Zaburi inasomwa kwa ngoma, kwa zumari, maanake kwa inakuwa kama vile nyimbo za taifa au za serikali, kama zile za jeshi wanapokwenda katika mambo ya gwaride na nini, kinabwe kina ngoroma, oya oya, kinabwe kina ngoroma. Sasa Zaburi akisoma katika namna kama hiyo inakuwa kama vile sasa ni shamra shamra na hamasa ya kijeshi au ya kitaifa. Ndio Zaburi alipokuwa anakwenda nayo Nabii Daudi. Zaburi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na pia zile paragrafu zake, kinakwenda kipande, kikimalizika kinakuja cha pili. Kila kipande kinaitwa mizmar. Zumari la kwanza, zumari la pili, zumari la tatu. Zile kama sisi tunasema makra, makra ya kwanza, makra ya pili, makra ya tatu. Kwenye Zaburi inaitwa zumari la kwanza, zumari la pili, zumari la tatu. Tumefahamiana? Tuseme kama wewe unasoma wal asri innal insana lafi khusri mpaka ukimaliza zumari la kwanza. Ukisoma inna atainaka ukimaliza zumari la pili, yale maparagrafu yote, kila paragrafu moja inaitwa zumari. Tumefahamiana? Na ndio maana utaona watu wa dini nyingine mpaka leo wao wakiimba Zaburi, hata Injili wanaimba kwa sauti za mazumari huku kwenye dini nyingine. Na watu waliokuwa wanakwenda misibani kwao wanashuhudia. Mimi nashuhudia mengi na nazijua nyingine kwa kichwa tu. Sitaki hapa kwa sababu si mahala pake kuzileta. Utita mizmar, utita umepewa mizmaran. Zumari min mazamiri ali Dauda, katika mazumari ya watu wa Daudi. Anamwambia Abu Musa, kwa vile ulipokuwa unaisoma Qur'ani wewe unaisoma, hilo ni zumari katika mazumari ya Daudi. Hadithi hii bahati nzuri tena muttafaqun alayhi, imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Si yangu mimi. Sije mkasema shekhe anazungumzia mazumari, na wajua watu walivyo hapa. Kitu kidogo nikikisema mimi basi kinakuzwa hicho, wakati mwingine kinakuwa kizuri, wakati mwingine kinakuwa kibaya. Lakini sisemi mimi, vinasema vitabu. Kama mlizoeshwa kubaniwa elimu, mimi sibanii, naimwaga yote, anaweza kuokota na okote. Sasa shauri zenu, kama mnataka kutia mapropaganda, mlipokuwa mnaogopa nsije nikagombea, mkaanza kufanya mambo, sijagombea bwana. Na uchaguzi mwingine unakuja huu, tutajuana. Watu wana wasiwasi, wana hofu. Jamani, dunia hii watu wanaabudu madaraka, wasiwasi mtupu, waka hawajaridhika. Haya, wa fi riwayati li Muslimin, na katika mapokeo mengine ya Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahu, kwamba Mtume sallam kamwambia, lau raaitani, kama ungeniona, wa ana astami'u, na mimi nasikiliza, qira'ataka, kisomo chako, albarihata, jana. Hakutoa jawabu ile lau ni kitu gani. Na huu ni mitindo, na hiyo ni mitindo ya kuzungumza. Ina maana ili tukio lilikuwa ni jana yake, halafu siku ya pili ndo akamwambia utita mizmara. Sasa anamwambia hivi, lau raaitani, kama ungeniona, wa ana astami'u qira'ataka, na mimi nasikiliza kisomo chako, albarihata, jana usiku wa kuamkia leo, leo usiku wa jana kuamkia leo ndo bariha. Yani ungeshangaa. Ungeshangaa kwamba mtume anaacha yake kunisikiliza mimi wakati yeye ndo aliteremshiwa, ungeshangaa. Lakini nilikuwa nakusikiliza. Hapa kuna fundisho jingine kubwa sana kwamba kama Mtume sallam kakubali kukaa kumsikiliza sahaba na akamsifu kwa kusoma Qur'ani, tunajifunza kitu kikubwa sana kwamba kiongozi, mwanachuoni mkubwa wa dini asifikirie kwamba mambo yote lazima atayamudu yeye, wako wengine wa chini watayamudu vile vile sawa na yeye au pengine zaidi kuliko yeye, na akubali na awape haki yao, sifa yao, nafasi yao, ili na wao wapate kujiamini katika ule uongozi Na kuendesha mambo. Na hayo ndio aliyotufundisha Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inayofuata, wa anil Bara ibn Azib radhiyallahu anhuma qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qara'a fil isha'i bit-tini waz-zaytuni fama sami'tu ahadan ahsana sawtan minhu muttafaqun alayh. Kitu kingine hichi kinazidi kungombelea msumari penye hoja yetu ile ile. Kutoka kwa Al-Bara bin Azib radhiyallahu anhuma, Mungu awe radhi yeye na baba yake, wote wawili walikuwa masahaba, Bara na huyo Azib. Qala, kasema sami'tu an-nabiyya, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam qaraa, kasoma fil isha'i, katika sala isha, bitini wa zaituni, sura ya watini wa zaituni. Na hapa tena pana hoja nyingine kwamba kuna watu wanadhani Mtume sallam katika sala isha hajasoma sura fupi fupi. Siku moja nakumbuka nilikwenda mahala nikapewa nafasi ya kusalisha, nikasoma katika sala isha, nikasoma watini zamani kidogo. Mara ya pili nikasoma sura nyingine fupi. Nimetoa salamu, mtu mmoja akanifuata, Shekhe, mbona unakwenda kinyume na sunna ya Mtume? Kaambia sunna gani? Hii sala isha unatusalisha kwa watini yake. Mimi nilifikiri tusoma Tabaraka, tusoma Kad Samia, au sijui. Nikamwangalia tu, nikamwambia, he wallah bwana, asante bwana kwa kunifundisha sunna. Sitaka kugombana naye. Nikamwacha. Hii hapa. Alisalisha leishai. Akasoma nini? Bitini wazai wa turi sinin. Fama sami'tu ahadan, basi sijamsikia mtu yoyote ahsana sauta minhu, mwenye sauti nzuri kuliko yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Bara kwamba kwa mimi sijamsikia mtu mwenye sauti nzuri kuliko Mtume. Lakini Mtume naye kamsikiliza Abu Musa kwenye hadithi ile ya nyuma huko, Hajasema hakuna mtu yoyote mwenye sauti nzuri kuliko Mtume, kasema sijamsikia. Kwa hivyo anaelezea ule uzoefu wake yeye Baraa, Haina mgongano wote na ile hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari kule nyuma. Muttafaqun alayhi. Na hadithi imewafikiwa na Bukhari na nani? Na Muslim. Kwa hivyo bado tunarudi kwamba sauti nzuri ni sehemu ya Qur'an. Na katika kuchagua maimamu vile vile kinaweza kuwa kigezo. Lakini kwanza ni ucha Mungu. Usichague mwenye sauti nzuri alafu ucha Mungu ukawa sifuri. Bora mwenye sauti la chura lakini mcha Mungu kuliko mwenye sauti nzuri machepere. Tumefahamiana? Ha? Nini watini? Mimi sina sauti nzuri nitakukera. Mimi bora unipeleke tukapige vifua kule kwenu mashia wenzako. Twende bwana. Muttafaqun. Wa an Lubabata Bashir ibn Abdul al-Mundhir. Kwenu kasema Mundhir au Minzir au mim haina irabu. Mundhir bi dhammi al-mim. Radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna. Rawahu Abu Daud bi isnadin jayyidin. Maana yataghanna yuhsinu sautahu bil Qur'an. Inatisha hii hadithi kutoka kwa Abi Lubaba, jina lake hasa ni Bashir bin Abdul Mundhir radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallam kasema man lam yataghanna bil Qur'ani falaysa minna, asiyeimba kwa Qur'ani si katika sisi. Rawahu Abu Daud bisnadin jayyid, kaipokea Abu Daud kwa mlolongo ulio mzuri. Maana yataghanna, maana kuimba hapa, yuhsinu sautahu bil Qur'ani, kuifanya vizuri sauti yake katika Qur'ani. Yani asiyeisoma Qur'ani kwa sauti nzuri si katika sisi. Nzito kweli, inatisha, lakini hii lazima ifafanuliwe. Makusudio yake ni kwamba anayo sauti nzuri au anaweza kuwa na sauti nzuri halafu hataki kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri. Ama yule ambaye hana sauti nzuri, hana uwezo wa kuisoma kwa sauti nzuri, huyu atakuwa hana tatizo lolote kwa sababu hana ule uwezo. Ni sawa na kusema mtu asiyetoa sadaka si katika sisi. Sasa kama hana uwezo wa kutoa sadaka, kwani mkitoa sadaka nyie mtampa nani?
Si huyo asiokuwa na uwezo. Kwa hivyo ina maana wako watakaokuwa hawana uwezo wa kutoa sadaka watapokea. Kwa hivyo ikiwa ana uwezo wa kuisoma vizuri Qur'ani halafu asisome vizuri Qur'ani, huyu ndo ataingia katika maana laisa minna. Lakini yule ambaye sauti lake ni baya, la chura au la nini, lina koroma, basi huyo tena hana budi. Au mwingine chembamba sana kisauti chake, sauti ya saba kinatoka vibaya, basi. Na mwingine sauti yake sauti ya kwanza, kwa hivyo linatoka vibaya. Hawa watakuwa wana dharura za kimaumbile. Lakini yule ambaye anaweza kuzichezea sauti vizuri alafu akaacha kutumia sauti nzuri katika kuisoma Qur'ani, huyu itakuwa hayumo katika sisi, kwa sababu kafanya maksudi kuacha kuisoma Qur'ani kwa sauti nzuri, na yeye anaweza kufanya hivyo. Tumeelewana? Wa an Ibn Mas'ud, huyu hii kasema nini? Rawahu nani? Rawahu Abu Daud bi isnadin jayyid. Kaipokea Abu Daud kwa mlolongo ulio mzuri. Wa an Ibn Mas'ud, na kutoka Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, kasema qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam iqra alayya al-Qur'ana faqultu ya Rasul Allah aqra'u alayka wa alayka unzila qala inni uhibbu an asma'ahu min ghairi faqara'tu alayhi surata an-nisa'i hatta ji'tu ila hadhihi al-aya fakayfa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida qala hasbuka al'ana faltafattu ilayhi fa idha aynahu tadrifani muttafaqun alayhi. Hadithi hii inayofunga mlango huu inatuonesha vitu vingi sana. Kutoka kwa Ibn Mas'ud, Mungu amradhi, amesema qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam amesema iqra alayya al-Qur'an, nisomee Qur'ani mimi. Mtume ndo alioteremshiwa Qur'ani, alafu anamwambia sahaba nisomee nini? Anataka kumsikiliza mtu. Ndio yale iliyokuambieni kwamba pamoja na kwamba yeye ni mtume, si ungetarajia kinyume chake. Angeambia Ibn Mas'ud, hebu kaa, hebu nisikilize na kusomea Qur'ani, sababu yeye ndio alioteremshiwa. Lakini akasema soma nikusikilize, nisomee Qur'ani. Na pia anawaandaa wale waje wawe walimu wazuri wa Qur'ani baada yake. Anasema faqultu, Ibn Mas'ud anasema nikasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, aqra'u alayka, nikusomee wewe, wa alayka unzila, na juu yako imeteremshwa, wewe ndio ulioteremshiwa, halafu mimi ndio nikusomee. Haielekei. Kashangaa yeye, ili swali ni swali la mshangao. Qala, mtume akasema, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda kuisikia hii Qur'ani kutoka kwa mwingine asiyekuwa mimi. Umeona kazi hiyo? Sisi huku kwetu mtu akishakuwa yendo hajateremshiwa, anaijua tu ile Qur'ani, basi kila mtu atamdharau, hataki kumsikiliza. Ni yeye tu anajua, yeye tu. Lakini Mtume salam, pamoja kwamba yeye ndo alioteremshiwa, lakini anataka kusikia kwa wengine. Lakini la pili, anawaandaa hawa wajiamini kusoma Qur'ani mbele za watu wote, kwa sababu ikiwa umesoma Qur'ani mbele ya aliyeteremshiwa na akakusikiliza, tena utaogopa kusoma Qur'ani mbele ya nani? Anawajenga confidence, anawajenga kujiamini. Ndio kiongozi wetu alipokuwa. Ndio maana akatengeneza watu, si mchezo, masahaba wakawa watu imara kwa sababu kawajenga kujiamini. Lakini la pili vile vile awape nafasi wale ya kuwa anajua mimi nikikutana na mtume anaweza kanambia nisome. Kwa hivyo kila wakati anaipitia ile Qur'ani, sije nikaulizwa nikatakiwa nisome ikanishinda. Kwa hivyo anawajenga kama wanafunzi wazuri. Basi faqara'tu alayhi, Ibn Mas'ud asema nikamsomea surat an-Nisa, surat an-Nisa hatta, ina maana alimsikiliza sana, maana ili neno hatta mpaka, ina maana lilikwenda nayo wewe hiyo sura. Tena wakati huo ufahamu anaitoa kichwani tukaihifadhi, sio kwamba kakaa na msahafu anasoma, iko kichwani. Hata mpaka jitu nikafika ila hadhi alaya, kwenye aya hii hapa ya sura Nisa, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida, basi itakuwaje tutakapokuja kutoka kwenye kila umma na shahidi, wajina bika, Na tukaja na wewe ala haulai, juu watu hawa, shahida, kuwa shahidi. Aya hii inazungumzia siku ya kiyama itakavyokuwa. Kwa kila umma utakuja na shahidi wake. Shahidi wake ni yupi? Ni yule aliyetumwa na Mwenyezi Mungu kwenda kuwaeleza anachokitaka Mwenyezi Mungu. Huyo ndio kinara wa mwanzo, kama ilivyokuja kwenye ile aya wa idha rusulu uqitat, na katika kiraa chingine wa idha rusulu wuqitat kwa wau, lakini kiraa mashuhuri kwa hamza uqitat. Na mitume watakapopewa wakati wa kutoa maelezo siku ya kiyama, kila mtume atasimama aseme, ya Rabbi, ulinituma ukanambia hivi ukanambia hivi, na mimi nikaenda nikawaeleza watu wangu hivi na hivi na hivi na hivi, na wao wakapokea namna hii. Inaitwa taarifa ya mkutano mkuu wa ulimwengu. Hiyo inaitwa World General Assembly. Huo ndio mkutano mkuu wa ulimwengu wote atakaofufua Mwenyezi Mungu. Kila mtume atatoa taarifa kazi yake.